Mtumishi.
Kwema,
Kwema mtumishi, salama hapo?
salama tu,
Sawa mtumishi, zatoka siku ile.
maisha yanaendelea.
Sawa, sasa nimekuja kivingine, sijavaa kofia. Siku ile ulinikazia, unahisi nilikera watu wengi sana eh?
Kila mtu na mtazamo wake.
Kweli wengine wanaona kawaida tu, lakini unaonaje kwa ujio wa leo?
Kuna hofu kiasi fulani la kumcha Mungu.
Sawa mtumishi, lakini mimi nilivyokuwa nakuja niliona kawaida tu.
Hatuwezi kulaumu mtazamo,
Amna, wengine tunakuwa hatujui, tunahitaji kufundishwa, ila wengine wapo lafu sana mtumishi.
kila mtu na imani ya dini yake,
Kweli mtumishi, leo unanishauri nini sasa?
hatukushauri tena.
Leo nimejipanga mpaka tai, lakini mchungaji, wengine hawashauriki.
Kuna wakati wa kumwombea mtu, sio kumshauri tena.
Kweli, make wengine hata useme vipi hawawezi kukuelewa.
Maisha yana mtazamo, kila mtu na mtazamo wake kwenye maisha.
Kweli mtumishi, ila siku ile ulinikomalia kama vile unijui yani.
Wewe ungenizuia nisiingie kwanza,
Sasa ningekuzuiaje? Mimi tayari nilikuwa nimeshaanza kipindi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu tena kuja kukuzuia.
ungenishauri mapema.
Mchungaji bwana, unanichekesha. Ila sema nimejifunza, huoni leo nimekuja kivingine. Sasa tunaomba utufundishe jinsi ya kupata mke bora au mume bora.
Mume bora au mke bora kutoka kwa Bwana.
Sasa mzee, wanawake wa saizi wengi wanapenda fedha.
Fedha muhimu.
Ha, mbona kama unataka kuwasaidia sasa?
Kama una hela una ulinzi,
Da, kwa wanaweza kukuibia mke sasa kama hauna hela. Sasa mzee, ndo sababu kubwa hiyo.
kulinda heshima.
Hapo sawa, manake pesa ni ziada. Sawa, nashukuru lakini kwa muda wako.
Ushaingia kwenye gari tayari.
Hapana, bado kuondoka hapa studio mpaka jioni mzee. Nitafute hela, si umesema pesa muhimu?
Kama una hela umekwisha.
Yaani hapo ndo unaponifurahisha mzee. Yaani unaga kona kona. Hey, basi usisahau kusubscribe tuendelee kutazama mambo kama haya.